Asante sana, na msinizimishie microphone. Rafiki yangu Jared Okello na familia yako, ndugu yangu Nyabana Oburu Oginga, Senator, Party Leader ODM, Mama Gladys, mwenyekiti wa ODM, wabunge wetu wote ambao wako hapa. Mimi nimekuja hapa kama rafiki wa Jared Okello. Vile mliambiwa, Jared and Anton Oluoch were my young candidates in 2013. Na mimi nimekuja kwa hii boma sio mara moja, sio mara pili. Mama Doris ninamjua, alikuwa ananijua. Nimekuja hapa kukampenia Jared, nikakuja kusherekea kwa sababu ile kura ya 2013 alishinda, lakini hakutangazwa. Tukakuja tukasherekea. Ndugu yangu waziri, unajua hata siku ile nilikuja hapa nilikuambia we are going to celebrate the victory that never was. Leo tumekuja hapa kusindikiza mama, na nimekaa hapa nimesikiza maneno mengi sana. Kwanza namshukuru daktari aliyehubiri neno la Mungu, tulisikia vizuri. Yangu ni machache sana. Kwanza, Jared, I bring condolences from the National Assembly, Parliamentary Service Commission, my family na watu wote wa eneo la magharibi ambao unajua ni marafiki zako. Pili, ni kuja kuhakikisha kwamba urafiki wetu kama mashemeji, kama marafiki, kama majirani lazima udumu. 2013, my brother Oburu, unajua vile tulikaa tukaunda code. Wewe ulikaa hapo na wengine, mimi nikiwa principal na ndugu yetu baba. 2017 tukarudia. Sasa mimi nimetembea na baba for two critical electoral cycles, 2013, 2017. Na wakati baba alienda kwa Uhuru, mimi nilimuita nikamwambia, me I don't trust that guy, so wacha mimi nichukue njia yangu. Baadaye tukakutana, but in between mimi na baba kila weekend Arsenal ikicheza tulikuwa tunakaa pamoja. Wana Arsenal wako hapa? Wana Arsenal wako hapa? Wherever baba is, he's full of smiles, kwa sababu timu yetu imeshinda kikombe. Na baba was the embodiment and the face of Arsenal fans in Kenya. So ndugu Jared, wewe umepoteza mama, you are now a total orphan, you are now eligible for bursary. Utasaidiwa ili mambo yao yaendelee mbele. Vile mama ameenda, na naona ndugu zako hata wakubwa wamesema you are the team leader of the family. Take the mantle, unite the family, because may I believe united families make united communities, make a united nation. And that's what we must be. Na Gladys na ndugu yangu Bandi, msifikiri mimi sijui Kijaluo, nimesikia yote mmesema. Mtoto yangu msichana wa kwanza ameolewa hapa Siaya. Dada yangu ameolewa hapa Siaya. Nyinyi ni mashemeji na lazima tutembee pamoja. As Martin Luther King said, we either stand together and survive or divide ourselves and perish as fools. And I know we are not fools. Watu wanasema maneno mengi, people who live in entitlement. Kama si wao hakuna Kenya. Kama si wao, hakuna wengine. That mindset must stop. We must unite as a country, give everybody a fair opportunity na tutembee kujenga nchi yetu. Na ndio Mbadi mimi nimekuambia as the first, and I repeat, the first finance and planning minister. Tom Mboya alikuwa planning, lakini wewe finance and planning wa kwanza kutoka region hii, and you are doing a good job. We will support you. Na uendelee, we know our difficult times, but it takes good people, brave people to solve difficult problems. Tangu uhuru, jamii haijawahi kupata Attorney General. Tuko na Mama Dorcas Oduor Agik, alikuwa mwanafunzi wangu kisheria, doing a fantastic job. This is how inclusion can be achieved. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo mambo inatembea tu area moja area moja. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zetu wa hapa Nyanza, Mama Gladys, ndugu Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. We must support each other. William Ruto means well, and you know. He has no history of betraying people. We know people who betray others. Let's work together as a team, as a united people, as a united Kenya. Nilisema juzi kule Nyandarua, kama Mungu amewabariki mmetupatia marais watatu in 60 years. Lazima kila asubuhi mseme haleluya. Na mjue kuna mama pia wamezaa. Mama Mjaluo amezaa, mtu anaweza kuwa president. Mama Mluya amezaa, mtu anaweza kuwa president. Mkale amezaa, mtu anaweza kuwa president. Mkuria Mkisii amezaa, mtu anaweza kuwa, hata Elimolo anaweza kuwa president wa Kenya. Let's have a united country where nobody feels discriminated, nobody feels unwanted, and nobody feels like you are a stranger. We have no strangers in Kenya. We are all one big happy family called Kenya. So Mama Doris ukienda, mimi nilizika mama yangu last year na Jared wewe ulikuja. So nimekuja kulipa deni. Ulikuja tukakaa huko mkanisindikiza, mama akaenda, nafikiri watakutana na Mama Doris, wataambia vijana wenu wako sawa. Na Oburu Odinga ameshika ODM. My brother, I will support you with everything humanly possible to ensure you succeed. Those people who keep on making noise, sisi Waluhya tunasema ng'ombe ikienda kunywa maji, hata chura ikipiga kelele namna gani, ng'ombe itakunywa maji, hata itakanyaga hiyo chura, hata itaikojolea na itaendelea mbele. Sasa ni wakati wangu kuinvite ndugu yangu Oburu akuje naye atoe rambirambi zake. Siwache kwanza akuje. Haya, asante sana. Sasa ni wakati wangu kumkaribisha my brother, my Nyabana Oburu Oginga.
Asante. Asante. Oh, mokwongo achako gi kelo timo mos makende mowuok.